Yeah.
Niko na beshte wangu hapa anaitwa Nyantika. Hope mnamuona.
NTK.
Huyu jamaa tulisoma naye kitambo, alikuwa na nini? Alikuwa anakuja na uji shule. Unaona huko juu ya kifuniko huko, alikuwa anaweka Mexico, alikuwa anafunikia. Then kwa kunywa uji za madem, mimi ndiye alikuwa namba one. Huyu jamaa huyu. By tumetoka mbali, ndio tumefika Nairobi mtaa, ndio namuonyesha onyesha streets vile ziko, but mtaget kumjua. So vile ameenda hivyo, kuna kitu nataka kuambia, one or two things before ni close hii video. Mmekuwa mkijiuliza hii jina ya POTUS hii yenye Obama alikuja nayo, mlikuwa inaonekana like kwa TV hapo down, mlikuwa mnajiuliza nini POTUS? Watu wengi mmekuwa mkiuliza POTUS ni nini, eti President of United States, nani aliwadanganya? POTUS inamaanisha potassium. Potassium ile Kanyari alikuwa anaweka kwa maji na change na kadamu hiyo. Spelling zake ni POTUS. Yeah, kwa clever ni POTUS. Kizungu ilikuja na meli. Ikanyesha Kisii, ikakuja Central, ikamwaga kidogo kidogo ndio ikaenda vile ilienda. So hiyo jina POTUS nimekuwa nikifanya nikiwa nimeenda kuinvestigate, kufind what this nini POTUS. Mimi mlikuwa mnadanganya. POTUS, ukisema POTUS, hiyo inamaanisha, unaona hiyo U una spell kama R, then unasema POTUS. Hiyo ndio the latest meaning ya potassium, ndio una change the mean, the hashtag was POTUS, but ukitaka kuongeza hapo kwa T weka tu A, then ndio utaona mbona Obama alikuwa anaitwa POTUS. Yeah, to meet next time.